Ni siku nyingine kabisa ya somo letu zuri kabisa kutoka kwenye kapu letu lile lile la saa ya kutimia kwa ndoto yako. Hili ni kapu ambalo kama nilivyokuambia limesheheni mzigo wa kutosha. Lina mambo mengi tena ni mazuri afu ni ya msingi sana. Kwa hiyo nikushauri sana usiache kwenda kwenye YouTube channel yetu Little Flower Foundation Media. Pale utakuta vipindi vyetu na hata hili somo ambalo tunaenda kujifunza leo, somo ambalo linasema ndoto nzuri ndogo yenye kusudio, pia tayari utaipata kwenye YouTube channel yetu ya Little Flower Foundation Media. Na usiache kushare, usiache kusubscribe ili kipindi kinachofuata tena usipitwe. Lakini kwenye Facebook channel pia nenda kwenye YouTube channel, Facebook channel yetu ya Little Flower Foundation. Tunatarajia kuwa na uzinduzi mkubwa sana wa taasisi hii ya Little Flower Foundation ambayo uzinduzi utafanyika tarehe 31 mwezi wa 5 hapa hapa Morogoro mjini, Midland Hotel. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na uzinduzi, lakini ndani ya huo uzinduzi kuna masurprise ambayo siku yatafanyika. Haya hatuwezi kuyaongea leo, yako kwenye kapu. Usikose. Kama umealikwa, tafadhali usikose. Basi moja kwa moja tuende kwenye kipindi chetu cha leo. Tulijifunza na tuliangalia hii ndoto nzuri ndogo yenye kusudio. Kwa nini ndogo tuliona, kwa nini kusudio tuliona. Sasa sitataka kuchelewesha wale ambao tulikuwa nao, lakini na wewe kama nilivyokuhimiza, nenda kwenye YouTube channel yetu. Leo tunaenda moja kwa moja tukiangalia mifano mbalimbali, na siku hiyo tuliona kipindi kilichopita ya kwamba kuna vitu vitatu vya msingi ambavyo Yohana alituambia au aliviweka wazi wakati ameandika ile barua ya kwenda kwa mzee Gayo. Barua ile ambayo tumeisoma kupitia waraka wa 3 wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Pale kuna mambo ya msingi sana matatu ambayo leo hii pia kwetu ninaona yana umuhimu sana kwenye maisha yetu katika kutimiza au kufikia malengo yale ya hiyo ndoto yako. Jambo la kwanza ni mafanikio ya kiroho, nimeieleza kwenye kipindi kilichopita kwa mapana sana. Jambo la pili, mafanikio ya kimwili ambayo yanahusiana na maisha yetu, kwamba kwenye maisha mfano kuna masuala ya kiuchumi, masuala ya mahitaji mbalimbali muhimu, lakini kuna ndoa na vitu vingi. Lakini jambo la tatu lilikuwa linahusu mafanikio ya kiafya, kwamba haya mambo yote yanaenda pamoja. Sasa leo natamani tuangalie swala la afya linaweza kuamua kutimiza kusudi, linaweza kuchelewesha kusudi, au linaweza kukatisha kabisa kusudi la kutokufikia kwenye malengo yako. Na ni muhimu sana kuelewa hiyo. Tunaona hata kwenye mfano wa tatu ambao naweza pia nikakushirikisha pale Daudi alipokuwa na mkewe wakiongelea kwa habari ya Suleiman alipokuwa anaenda sasa kuwa mtawala, ilionekana kabisa kwamba waliomba juu ya afya yake kwamba ikaimarike, na pale ambapo imetetereka basi ikatengamae na ikakae vizuri. Utaona kabisa kwamba msingi wa afya ni msingi muhimu sana katika kutimiza malengo yako ya ndoto ulionayo. Sasa leo twende moja kwa moja tuangalie ni vitu gani sasa vya msingi ambavyo vinatakiwa uvifanye au uvizingatie sana. Ufanye nini katika kutimiza hilo kusudio la ndoto yako au malengo yako? Ufanye nini? Namba moja, naomba nikuambie kwamba swala linaitwa muda ni la kulizingatia sana. Ukipitwa na muda, umepitwa na kila kitu. Hata kama una mipango mizuri, una ndoto kubwa, una ndoto nzuri, una ndoto ya namna gani, usipozingatia swala la muda, muda ukikuacha, hauwezi ukatimiza kusudio, hauwezi ukafikia malengo, hauwezi ukafanya katika ubora. Kwa hiyo swala la muda ni swala moja muhimu sana. Lakini pia lazima uwe na msimamo wa mipango yako, usije ukateteleka. Kuna kuhitaji wewe mwenyewe kuhakikisha una msimamo wa mipango ya kwako. Hiyo ni ndoto yako. Sasa usikose kuwa na msimamo kwenye mipango yako. Lakini angalia pia upo umuhimu mkubwa sana wa kushirikisha wengine, kwa kuwa nishasema pale awali kwamba ndoto ya mtu inamhitaji mtu. Lakini unapowashirikisha, elewa kuna watu wa aina tatu. Kuna mmoja ambaye atamshirikisha, atakuelewa, atakubaliana na wewe, lakini hataenda pamoja na wewe na atatamani sana kutafuta mbinu za kukwamisha. Ila nimekuambia nini? Usiogope, kwa sababu Mungu aliyekupa hiyo ndoto atakulinda, atakusaidia. Lakini ninakusisitiza tena, haya mambo matatu ya kuyalinda ni ya msingi sana. Kinyume cha hapo utafeli. Na haya yamuhusu Mungu, haya yanakuhusu wewe mwenyewe.
mwenye ndoto. Lakini basi kuna kuweka malengo ya kweli. Inawezekana kabisa ukawa na malengo lakini sio ya kweli, ni hewa. Sasa pale ni kujichelewesha wewe mwenyewe. Hakikisha unaweka malengo ya kweli, malengo ya wazi, malengo yanayofikika, malengo halisi, malengo ambayo unajua kabisa haya nitafikia lile kusudio. Lakini namba 2, kuwa na msimamo na uwe mwenye kujitahidi. Tunamwona Yusufu. Yusufu alikuwa na msimamo. Hata alipoletewa mambo fulani ya kumtoa kwenye kusudio la Mungu, Yusufu alikuwa na msimamo. Lakini Yusufu hata alipopewa swala zima la kusimamia mambo kule alikokuwa, Yusufu tunaona alifanya nini? Alikuwa ni mwenye bidii sana. Sasa bidii nayo huwa inampeleka mtu mbele. Watake wasitake, watakukubali kutokana na bidii ulionayo. Kwa hiyo kumbe hivi ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Lakini jambo la tatu, weka mpango wa hatua muhimu. Kwa hiyo kuna hatua muhimu kwamba hapa ili nifikie kusudio hili, ili nifikie lengo hili, hatua zangu muhimu ni hizi hapa. Nitaanzia hapa, nitaenda hapa, nikifika hapa nitakuwa nimejipima na nitaona hapa naendelea au hapa nahitaji usaidizi. Kama nilivyosema, ndoto ya mtu inamhitaji mtu, sio wote ni wabaya. Kumbe kuna watu ambao utatamani uwashirikishe, na utakapowashirikisha kuna watu watakusaidia. Lakini kuna swala lingine ambalo ni la msingi sana. Natamani nikwambie, usiruhusu hofu ya kushindwa. Hofu ni uoga. Unaporuhusu hofu kwenye jambo lolote ulilo nalo jema na zuri la msingi kabisa, utatoka nje ya mstari. Usiruhusu hofu. Hofu ni uoga. Na siku zote unapokuwa na hofu huwezi ukatafakari vizuri. Unapokuwa na hofu huwezi ukachukua hatua ambayo inakutaka wewe uchukue hatua. Sasa hofu imewamaliza watu wengi sana. Huenda alipanga mipango yake vizuri, alizingatia muda vizuri, lakini hofu ikamwangusha kabisa na hakuna namna ya kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hofu ni adui mmoja mkubwa sana wa mtu kutimiza kusudio, kufikia kwenye malengo. Ndugu zangu, pigana na hiyo hofu, piga chini hiyo hofu, usiruhusu kwenye maisha yako. Haijalishi watu watakwambia nini, watu watakukatisha tamaa kwa namna gani. Hebu achana na sauti nyingi ambazo zinaweza zikakuletea shida, sauti nyingi ambazo zitakuvunja moyo, achana nazo. Tafuta sauti moja tu itakayokutia moyo. Tafuta sauti walau moja tu itakayokujenga na kukusimamisha tena, itakayokupa wewe uimara wa kusonga mbele. Chana na sauti nyingi za kazi gani? Zitakuletea hofu, zitakuletea mambo ambayo yatakuonyesha kabisa kwamba huwezi, wakati Mungu aliyekupa hilo wazo, aliyekupa hiyo ndoto, anao uwezo wa kufikisha mahali fulani. Lakini kubali kubadilika. Kwa nini ukubali kubadilika? Hapa ni pazuri sana. Unajua kuna watu wengine wanataka wabadilike, lakini hataki kubadilika. Anataka aende hivyo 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 anavyotaka. Anaamini. Ni vizuri kuamini, lakini inapokutaka ubadilike, badilika. Kwa nini? Kwa sababu hata maisha yenyewe yetu ya kawaida yana tabia ya kubadilika. Je, unafahamu hilo? Kama unafahamu kwamba hata maisha yetu ya kawaida yana tabia ya kubadilika badilika, sasa wewe kwa nini hutaki kubadilika? Inapokulazimu kubadilika, hebu badilisha haraka sana. Tunasema change gear, change gear. Ukiona hii gia hapana, hebu badilisha hiyo gia yako, alafu uanze upya, nenda vizuri. Nawe hakika utakuwa ni mtu mmoja makini sana katika mipango yako. Jambo lingine ambalo natamani sana leo nikuambie ni kwamba uwe mwepesi wa kujifunza kutokana na makosa. Hiki ni kitu ambacho kinasikitisha sana, pale ambapo unaruhusu sauti nyingi alafu unawashirikisha mpaka yale ambayo umeyakosea, nao wanakudidimiza kwamba kwisha habari yako, huwezi tena, wewe sijui nini, wewe kitu fulani. Sikiliza, ifike mahali elewa kwamba hupaswi kujilaumu kuhusiana na kosa, hupaswi kujilaumu kutokana na kosa uliokosea. Hebu chukua basi lile kosa uliokosea lifanye ni moja ya fursa. Utakapofanya lile kosa ni sehemu ya fursa, ni rahisi sana kusonga mbele, kwa sababu utaangalia ulikosea wapi, utaangalia ufanye nini, utaangalia urekebishe kitu gani, na mwisho wa siku hakika utafanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu utarekebisha lile kosa na itakupa uimara, kwa sababu umelifanya nini kuwa fursa. Lakini kuna kitu kingine ambacho nacho ni cha msingi sana, kuwa na network au mtandao wa msaada. Sio kila kitu unaweza ukaenda peke yako. Ndoto ya mtu inamhitaji mtu, kuna wakati unahitaji msaada, msaada wa namna yote ile. Kwa hiyo usiwe peke yako sana, hebu tafuta network ya watu sahihi, na Mungu akusaidie akupe watu sahihi kwenye kuhakikisha kwamba unasonga mbele vizuri.
Kinyume cha hapo hautafanya vizuri. Hautafanya vizuri kwa sababu pale ambapo unahitaji watu wakusaidie au mtu mmoja ainuke akusaidie, akutie moyo, akushike mkono, akuvushe mahali fulani, wewe hutaki kuhusisha watu. Utabaki utawaza, utabaki utaumia sana. Mimi naona kwa leo inatosha. Natamani niendelee. Usikose kipindi kijacho ambacho tutaendelea hapa tulipoishia leo. Sasa naomba nitaje namba za simu kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa na uzinduzi tarehe 31 mwezi wa 5. Usisahau hiyo ni tarehe nzuri sana na itakuwa na masurprise mazuri sana. Lakini namba za simu ni 0787 877 222 na namba nyingine 0765, hiyo ni Voda, 877 221. Lakini namba ya Tigo au Yas 0715 123 504. Ninaomba sana nikushauri usipitwe na masomo haya. Nenda kwenye YouTube channel yetu ya Little Flower Foundation Media na kule usiache kusubscribe ili usipitwe na haya mambo mazuri. Ili kapu kama nilivyokuambia limesheheni vitu vizuri sana, na ninawapenda sana, ninawashukuru sana kwa wote wapenzi wa kipindi hiki mnaofuatilia siku zote. Shalom shalom, all the best. Asante.